Bado niko darasani naendelea kujifunza tabia za wanaume.
Kivipi Diva?
Yaani ndio naendelea kujifunza, ni kwamba ni kila siku napata vitu vipya. Yani ukianza kufikiria labda saizi moyo umetulia niingie kwenye mahusiano sasa ndo akae vizuri hivi, unakuja tukio unajifunza tena kitu kingine. Lakini by the way it's nice. Na ameonyesha loyalty, ameonyesha ile unajua mna kitu kizuri kama unakuwa na kitu moyoni then unakuja kukitoa, una feel relief. Kwa hiyo kwake yeye, kwake it's good for him. And by the way pia sikuwa nimeisoma sana post kwa nikaielewa, no nilipita tu na watu pia wanaongea ongea kwa unasikia huyu kaongea hiki kasema hiki. Kwa hiyo it's good though, ni mtoto, mtoto hana kosa lolote. Mtoto ni malaika tu maskini ya Mungu. Yeah.
Ulishawahi kutembea na mwanaume ambaye amezaa nje alafu labda akakuficha, alafu baadaye ukaja kugundua mahusiano yakafa, au ulijua yani kwa namna yote ile mwanaume ambaye alikuwa amezaa nje ila wewe alikuwa hajakukwambia?
Sijawahi, lakini kwa kama mtoto wa kike tu sinaweza tu nikawa naweza nikaelewa ni jinsi gani inaweza ikawa inakukata kwenye mahusiano, lakini mimi sijawahi kutana na hiyo situation kiukweli. Ya mtu akaenda akazaa nje alafu akawa na mahusiano na mimi tena. Yani namuomba Mungu aniepushe na yeah.
Ukiwa Sara, ukiwa umevaa viatu vya Sara, maybe labda ikagundulika ni kweli mtoto alikuwa ni Harmonize na Harmonize alimficha Sara, labda kwamba vile vipimo
Umeshakuwa
Kwani vile vipimo vimesema ni wa nani mtoto?
vilikuwa vya kweli. Sara anadai kwamba mtoto sio Harmonize, lakini wengine wanadai kwamba huenda Harmonize alidanganya vipimo ili kumfanya Sara aamini kwamba kweli mtoto sio wake.
Heavy.
Harmonize kashakiri vile, alafu ikagundulika ni kweli. Wewe Lulu Diva ndo Sara sasa. Unafanyaje?
Kwani sasa mimi ndo Sara sasa na vipimo ninavyo.
Vaa viatu vya Sara.
Mfano wewe sio
Sasa vipimo si ndo ninavyo vile au vipimo ndo mnasema vya uongo?
Vingine sasa hivyo.
Yaani amesema hivi sasa hivi ni kwambaje yule mtoto ni Harmonize. Ila Harmonize mara ya kwanza alikuwa anaficha ili kuilinda ndoa yake na Sara. Lakini mwisho wa siku ameshindwa kuvumilia, ameamua kuweka ukweli. Sasa ndo wewe Sara, sasa ukweli ndo huu hapa, unafanyaje?
Unafanyaje?
Kikweli sijui, yani vinaumiza. Sielewi viatu vyake mimi siwezi kuvivaa. Lakini by the way tayari ndio kosa limeshafanyika, ameshakosea, amekiri, ameshasema. Life goes on, na utakimbia huku utakutana na kitu kingine tena. Lakini sijui bana, mimi sielewi kwa kweli.
Labda ukipewa nafasi ya kumshauri Sara juu ya
Sijui. Siwezi, yani mimi mwenzenu sijawahi kuolewa.
Unamshauri nini naye? Anafanya hip hop sasa hivi.
Nani?
Na Yuda yule.
Ana Yuda.
Eh?
Nimshauri kwenye nini sasa hapa?
Muziki anaofanya.
Sasa ndipo namshauri mziki kwamba nimshauri afanye nini? Naye afanye nyimbo kali, afanye nyimbo nzuri, atoe kazi, it's fine.
Yaani wewe sivyo umemshauri sasa.
Game iko on. It's on.
By the way, Lulu Diva umeshikilia bango sana kuhusiana na nyimbo ya Marioo kushuti
Collab
Mario, yeah.
milioni 30 kule South Africa.
Video.
na nani?
Umekataa sana. Kwa nini?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikubali?
Ina maana haiwezekani kwa msanii kushuti kwa milioni 30.
30 haiwezekani au?
Yaani wewe unataka nikubali nini? Kwamba ile video ni milioni 30.
Uone magari.
Sawa, nimekubali. Mmefurahi.
Okay.
Wewe mara ya mwisho kushoot video South Africa ilikuwa ni bei gani, Lulu Diva?
Sikumbuki kwa sababu ni muda mrefu sana. Sijashuti South muda mrefu kwa sababu hapa Tanzania yenyewe tuna madirector wakali wanashuti idea kali vibaya mno. Video yangu yenyewe una maajabu si umeiona ile kama Ulaya, lakini kumbe kashuti Jose tu hapa Bongo.
Mimi
Okay.
Yeah.
Kwa milioni 30 hauamini kwamba ina
Yeah, siamini kiukweli. Nimekataa, nimesema.
Okay.
nafikiri kuna sababu zako ambazo pengine umetazama ukaona.
Kwa sababu mimi nimeshuti video South Africa, video yangu ya kwanza bro nimeshuti South. Kwa hiyo I know. And then sisi ni vijana, unaelewa? Kuna watu wengi ambao wanatutazama, si kwa ubaya, kwa sababu mimi na Marioo ni washikaji sana, tena ni washikaji wazuri sana. Lakini mimi nimeongelea, I was like, nilifurahi tu nilivyoona vile. Maybe katika hizi mambo za brand zinasaidia kidogo. Lakini kwangu mimi niliona kwamba kuna baadhi ya vijana tunawazuia ndoto zao. Akiwa anahisi kwamba muziki kuna mamilioni mengi anahitajika kufanya kitu. Imagine kuna kijana ambaye anatamani, anamwangalia sana mimi, ananiangalia mimi au anamwangalia sana Marioo. Alafu anaona Marioo anasema kwamba kashuti video milioni 30. Hajafanya promo, hajafanya sijui nini. Si milioni 40 bro, hiyo milioni 50. Anaanzaje huo muziki? Ndoto zake zimekatika. Tunakuja kukosa wasanii wenye vipaji kwa sababu tunapoteza vipaji kwa sisi wenyewe kwa impress. Tunakuwa wanaitwa nini wale nini speaker?
Nini? Motivation speaker?
Motivation. Sasa motivation siku hizi wananichanganya.
Okay, ina maana hata yale meno ya milioni 7 ambayo alisema ameongoza.
Hiyo meno mimi sijaongelea. Mimi sijui.
Okay. Okay.
Mimi nimeongelea video because I have experience. Mimi meno sina hayo.
Okay.
Ila video mimi nimefanya video na ninajua. Kwa hiyo ndio maana nikasema na sikuongea katika hali ya ubaya. Don't kunukuu vibaya, nimeongea katika hali ya uzuri tu kwamba bwana inabidi tuongee ukweli ili kusudi Hawa tunao impress huku chini wapate nani, tusiwakatishe tamaa. Yeah.
Okay, Lulu, kuna swali huwa ukiulizwa nadhani huwa unakasirika sana. Nadhani hata sasa alikuuliza kuhusiana na kutumia mkorogo.
Basi usiniulize.
Tubaki hapo kwanza.
Usiniulize.